Kutembea kwenye kusudi. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Au kwenye mabano unaweza ukaandika hatima. Kutembea kwenye hatima. Kutembea kwenye kusudi au kutembea kwenye hatima. Kutembea kwenye kusudi na kutembea kwenye hatima. Kabla sijaanza, ndaomba niongee neno hili. Nikupe mfano huu, unaweza kunisikiliza tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukawa unatembea ukifikiri unaenda unakotakiwa kwenda, na kumbe unazunguka eneo moja kwa muda mrefu. Sijui umeelewa nilichosema? Unaweza ukawa unatembea ukafikiri kwamba unatembea kwenye njia inayokufikisha unakotaka kufika, lakini kumbe hiyo njia haikufikishi. Haleluya. Haleluya. Unanisikia vizuri? Hatima, kutembea kwenye kusudi. Nikisema kutembea kwenye kusudi, inamaanisha unaweza ukatembea bila kusudi. Kwa mfano, ukiondoka hapa una kazi yote ya kufanya, unaweza kwenda kuzunguka huko mjini. Nikipata kibarua nitafanya. Wewe una kusudi. Maana yake unaenda kuzurura, chochote chaweza kutokea. Alafu kuna mtu anajua kabisa mimi naenda kazini, kazi yangu iko TANESCO. Anatoka pamoja kwa moja anatembea kwenye kusudi, kwa sababu TANESCO iko pale ng'ambo, hawezi kwenda huku. Kwa sababu ila asiye na kazi anaweza akaingilia njia hiyo, kwa sababu hiyo njia hajui wapi atapata chochote. Kwa hiyo ataenda huku, akiona kugumu anageuka anaenda huku. Lakini yule mwenye kusudi ana mahali anakoshinda, atatoka moja kwa moja atatembea kwenye hilo nini kusudi mpaka limfikishe pale anapotakiwa kufika, si ndio jamani? Sasa watu hawa wawili mafanikio yao ni tofauti. Kuna mmoja anabahatisha, kuna mmoja ana uhakika. Kwenye maisha ya wokovu mama, kuna watu wako ndani ya kanisa, ila kuna watu wanabahatisha na kuna watu wanajua wapi wanaenda.
Amen.
Na hakuna mtu aliwahi kufanikiwa kama anaishi maisha ya kubahatisha. Sema amina kanisa. Ngoja nikuonyeshe kitu cha kiroho hapa. Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 16 anzia 13. Msomaji.
Mathayo
Anzia 13 endelea kusoma nitakwambia.
Amina. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema.
Sema Yesu akaenda pande za Kaisaria.
Yesu akaenda pande.
Ongea pamoja na mimi itakuwa nzuri sana. Yesu akaenda pande za Kaisaria. Ehe.
Akawauliza wanafunzi wake,
Akawauliza wanafunzi wake akasema.
watu hunena,
Manake hapa tunatofautiana mtazamo, tunatofautiana kusudi na kuona. Sema mimi na kanisa. Hao wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Ehe, twende.
wengine Eliya,
Wengine wanamuita Yesu kuwa ni nani? Eliya. Ehe, twende.
wengine Yeremia,
Wengine wanamuita Yesu kuwa nani? Yeremia. Ehe.
au
Majina mangapi mpaka sasa? Matatu. Yohana, Eliya, Yeremia.
Elia, Yeremia,
Yohana ni nani? Yohana ni yule mbatizaji, sio jamani? Mtume Yohana, sio jamani? Alafu Eliya ni nabii. Alafu mwingine Yeremia nani? Nabii. Watatu. Ehe.
Mmoja wa manabii.
Mmoja wa manabii, mmojawapo wa manabii akawaambia, nanyi mwaninena mimi?
Ehe. Ndio. Ehe. Sikiliza, Yesu amesikia majina matatu tofauti wanaomuita.
Amina.
Na hapa sio wanafunzi wake wanamuita, ila wanafunzi wake wamesikia barabarani Yesu anaitwa ya kwamba Yohana, Eliya o Yeremia. Si ndio jamani?
Au mmoja wa manabii.
Au mmoja wa manabii, mmoja wa manabii. Majina manne, si ndio? Haleluya kanisa. Sikiliza vizuri, Yesu anataka kuona atembee na mtu mwenye kusudi. Sema amina kanisa. Na hawa watu anawauliza wanafunzi wake, sio watu wa nje, anawauliza wale walioko ndani ya Kristo kwamba watu mtaani wanasemaje kunihusu mimi? Wanasemaje kuhusu Bible Church? Wanasemaje kuhusu Meshaki? Wanasemaje kuhusu kanisa hili mtaani hapa? Wanasema nini kuhusu hii huduma? Sema amina kanisa. Sasa nataka nikueleze kitu cha ziada ambacho kitakusaidia sana. Inawezekana watu wakawa wanasema chochote kuhusiana na mchungaji wako.
Kuhusiana na mtumishi wa Mungu Aili Kijoto. Inawezekana watu wanaongea chochote kuhusiana na kanisa lako. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Mwambie rafiki yako ni haki yao kuongea sawa na mtazamo wao na makusudi yao. Sema amina kanisa. Ni haki yao kufikiri hivyo. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Ni haki yao kufikiri hivyo. Sema amina kanisa. Nisikilizeni watu wa Mungu. Naomba mnisikize vizuri. Hautakwepa kuitwa majina ambayo watu wanaokuita hawakufahamu. Sema amina kanisa. Watakuita majina ya kila namna kwa sababu hawakujui. Haleluya kanisa. Hawajui hatima yako. Hawajui kilichomleta Meshaki Chalinze ni kipi. Hawajui kwa nini madhabahu yamejengwa mahali hapa. Wanaweza kufanya lolote wanalotaka kufanya kwa sababu hawajui kilichofichwa ndani ya moyo wako. Sema amina. Yesu alimpa majina haya yote kwa sababu hawakujua kusudi lililomfanya Yesu aje duniani. Haleluya. Kama wangekuwa wanajua Yesu ni Mungu, wangemwita Elia, wangemwita Yohana, wangemwita Yeremia, wangemwita mmoja wa manabii wale. Walimuita mmoja wa manabii wale kwa sababu walikuwa wanajaribu kupapasa. Na ukiona na majina mengi ujue kwamba bado watu hawajakufahamu. Sema amina kanisa. Haleluya. Na ndio maana wachawi hawana majina mengi, ni mchawi. Huyu ni nani?
Mchawi.
Nani?
Mchawi.
Nani?
Mchawi.
Kwa sababu wanamjua, wanajua. Sema amina kanisa. Lakini mtu yeyote ambaye hajajulikana kwenye ulimwengu wa mwili wanabatizaga majina ya kukisia. Sasa wanakisia kila kitu, wanajaribu kukisia, labda hili, labda Elia, labda Yohana, labda mganga, labda mchawi, labda si mkabila, labda si nani, lakini hawajui siri iliyofichwa ndani ya Mungu katikati ya maisha yako. Na leo nimekuja kukuambia wewe binti, nimekuja kukuambia wewe mama, haleluya kanisa. Watu wanakupa majina kwa sababu hawakujui. Wanakupimia maji ya kuweka kwa sababu hawakufahamu. Wanakudharau kwa sababu hawajui umebeba nini ndani mwako. Lakini nataka nikwambie leo nimekuja na habari njema. Sema amina kanisa. Majina ya watu wanavyosema watu isikuhangaishe kichwa. Angalia wewe una kusudi gani? Kusudi la Mungu maisha yako. Angalia wewe unatembea katika kusudi gani?
Amina baba.
Haleluya.